Wengine wako na shida yake.
If we are not careful, the world may perish
Dunia inaweza angamia kwa sababu ya uongozi.
because of leadership.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel Makadara, Nairobi County. Mambo yaliharibika pale. This is the first time, this is the third time for me kuangalia William Ruto na kuwa lectured by angry men of God ama bishop in Makadara constituency. Unaona guys, nilikwambia kwamba William Ruto asha realize ya kwamba even himself anaenda nyumbani in 2027. And now kwa hii video, don't try to swipe up. I want you to accompany me first step by step. Point number one, tunaenda kuangalia MP Aladwa, member of parliament, telling President William Ruto kwamba Rigathi Gachagua must be arrested. Because now ama jamaa sha realize Rigathi Gachagua sha win. Rigathi Gachagua sha kuwa genuine kila mahali. Yesterday Rigathi Gachagua alikuwa Mombasa. And ukiangalia ile crowd ilikuwa pale, even William Ruto amekuwa shocked. That's why unaona member of parliament ambao ni close allies wa William Ruto wameanza kuwa na wasiwasi, wanaambia William Ruto, make sure unafanya nini, unaziba hii ufa kabla ujenge ukuta. So huyo Rigathi Gachagua ameanza kuwa marked. Unaona watu wangu, hiyo ndio point number 1 tunaenda kusikiza. Number 2 guys, tunaenda kuangalia MPs and MCAs in Makadara. They are now telling William Ruto kwamba zile doa ambazo Oscar Sudi alipeleka upande wa constituency yake 45 million Kenyan shillings, tunahitaji mingi zaidi kuliko hizo ambazo Oscar Sudi alizipeleka pale. Unaona watu wangu, and fununu za mambo zinatokea pia ya kwamba William Ruto needs to return back those money. Unaona Oscar Sudi alikuwa na claim ya kwamba hizi do ni zake binafsi na marafiki wake. But no, ukweli wa mambo ni kwamba hizi pesa ni za government. Unaona watu wangu, there is no way even William Ruto mwenyewe hawezi raise hizi pesa ovyo ovyo hivi hivi kwa any region hapa nchini Kenya. Sijawahi ona William Ruto ameraise hizi do. But huyu ni a member of parliament. Ametuambia kwamba yeye amefanya nini, ameraise 45 million Kenyan shillings. Anakuja ku empower his constituency. So pale Makadara mambo yalichemuka, MCAs and member of parliament especially Jalango amejaribu kusema kwamba he wants now a difference. Kama William Ruto atapeleka pale more than 45 million Kenyan shillings pale Nairobi, because ukiangalia Nairobi guys, imeanza kuisha. Nairobi hata street lights peke yake haziko, zinaibwa, hakuna replacements. Sakaja afanye kazi inafaa pale, we don't know. Tunaenda kuangalia hiyo kama point number 2. Number 3 guys, utakuja kuona kwamba Bishop pale Makadara ameshambulia William Ruto kwamba tusipokuwa keen then tunaenda kupotea mwelekeo, then nchi ya Kenya we are going to sink. Mambo yamechemka, and show my like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments guys, unaenda kuchukua ku like video. Acha Mungu siku ya leo akaweze kukuonekania na kutetea kwa kila jambo. Oh, don't try to swipe up hii video. I want you to listen step by step. Tunaanza na MP Aladwa. Amejaribu ku warn, amejaribu ku deliver information to President of the Republic of Kenya face to face pale Makadara kwamba Rigathi Gachagua needs to be arrested. Sikiza.
Gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke mshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC.
Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo ya incitement. Na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tufanye incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Rais, hapa Nairobi tunaunga Sakaja mkono hasa wa governor na wewe kama president, na Nairobi imeshatulia. Hatuna maneno mingi. Siku hizi unakuja, unatembea, unasala.
Unaona watu wangu, sawa, majamaa wameshindwa kufanya kazi. They are now following opposition team ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua. And by doing that, then hawa majamaa wataendelea kuwin support ya watu wengi, watakuwa sympathized by Kenyans. Unaona watu wangu, hii team ya Rigathi Gachagua. Number 2 guys, MPs and MCAs in Makadara today confronted William Samoei Arap Ruto kwamba hizi do Oscar Sudi ameenda nazo ni pesa mingi zaidi. So basi lazima rais pia afanye nini? Awajibike, alete pale pesa mingi zaidi. Wanataka pia pesa mingi. And some of them wanasema kwamba wananyimwa do. Unaona watu wangu, MCAs wananyimwa do because now William Ruto and his close allies ndio wana benefit kwa hii serikali. So ukitaka kubenefit kwa hii serikali lazima ukuwe ndani ya government. So kutakuwa aje? That's why we are calling opposition team ili wa make sure wanaondoa huyu jamaa. Sikiza mambo.
Yes.
Thank you so much, Your Excellency, the Governor, and all the leaders here. Mimi nimefurahi kukuja hapa sisi Church of Christ in Africa. This is my church, this is my home church, and I'm happy. My father, who is also a deacon, is here, Bwana Oscar Otuchi. Thank you so much. Thank you so much. He traveled and made sure that he's here because you are coming. Secondly, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko, lakini kuna economic empowerment ambayo imekuwa ikizunguka nchi mzima. Sisi hapa Nairobi inakaa economic empowerment bado haijatufikia, na sisi na ma MCA tuna mpango na tunataka kukuambia hapa saa hii, ili pia ma MCA warudi mtaani waanze kuactivate. Sisi tukiungana na wabunge hapa, unaweza tuambia tuandikishe women group 20, youth groups 20 na wazee pia group zao 20. Unajua most of the time when we empower our youth and our women huwa tunasahau wazee. So tukuwe na 60 registered groups from every constituency, na tukae na ma MCA wetu tujue ni groups gani wanakuja. On that one tutakuwa 60 times 17 ni around 1040 groups. 1040 groups hiyo siku tu kila ward walete 20 members from every group. Hiyo siku tutakuwa na watu 20,000. Alafu tuende pale Lang'ata kwangu pale Ulinzi Grounds na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia. So hiyo ndio mpango tunataka tupange, na najua by next week utanipigia, tutakuja na ma MCA na wabunge tukae chini, kwa sababu wataenda waandikishe hii group inataka nini, hii group ingine, au wanataka car wash, au wengine wanataka posho mill, au wengine wanataka matanks, na tukuje tuziweke kwa kiwanja Nyayo Stadium wakiwa watu 20,000 na MCA wao na wabunge wao, na wewe ukuje kama chief guest, na sasa vijana wapate mali vile inafaa, turudi kwa ground.
44 na 4. Tayari hao wametosha kufanya kikao cha bunge kwa sababu quorum yetu ya bunge ni 44. So the Excellency Governor anaweza fanya bunge hapa na tuendelee na mambo mengine. Na hiyo ni kuonyesha upendo ambayo tuko nyuma ya governor na nyuma yako, Your Excellency. Ndasema tu neno moja, Your Excellency. Nairobi tunahitaji usaidizi wako kwa sababu, Your Excellency, Development ya Nairobi ambayo iko anticipated iko juu sana, na ile pesa ambayo tunapata kutoka kwa mgao wa serikali kuu, Your Excellency, per month is 1.7 billion. Your Excellency, what goes to the salaries, because Nairobi is a service county, is 1.65 billion per month. Out of the exchequer, we are only left with 50 million ya kufanya maendeleo monthly, which is not tenable. Your Excellency, ndio ile serikali ya mwisho ambayo ilikuwa ya handshake walituletea kitu ilikuwa ikiitwa NMS. Ilikuwa wanaweka pesa kwa NMS kutoka national government kukuja kusaidia county. Your Excellency, saidia Governor Sakaja. If we can get a special allocation, Your Excellency, to be able to deliver. Ukitembea saa hii CBD ameng'ang'ana, amejaribu kuchange walkways zinakaa vizuri, mataa zinakaa vizuri, lakini bado unapata, Your Excellency, as we close this financial year, we shall be crossing over with pending bills, Your Excellency, because we are unable to settle all development because of our small budget. Your Excellency, hiyo ndio ombi langu tu. Ukiongeza na hiyo ya Mheshimiwa Mbatia, tutakuwa tumesonga. Pia kwa wabunge, mimi naomba, nimeona juzi mmetunyima pesa kama counties. Mimi naomba fanyeni kazi ya rais kuwe rahisi. Hii yote, whether it's being done by the MP or the MCA, development, whether it's being done by the MP or the MCAs or the county, yote ni ya wananchi. Mimi naomba tufanyeni kazi ya rais kuwe rahisi. Ile mmepewa pale, ile muongezo ya counties, pitisheni hiyo tuongezewe. Na pia, Your Excellency, sijui ni nini wabunge tunakuaga tumekosea kama MCAs, kwa sababu kuna mswada ya Ward Development Fund ambayo imeenda National Assembly, waliiweka kando waking'ang'ana kupitisha zao. Your Excellency, mimi naomba, kwa sababu that is the only equalizer that can make sure each and every ward in this country gets a fair share of development in a financial year, Your Excellency. So mimi naomba hiyo mswada pale kwa National Assembly, ongea na majority leader wapitishe, kwa sababu Senate walisha approve. Mimi nashukuru kwa Senate, lakini wabunge, deputy minority, Mheshimiwa Mwenje, tusaidieni, si ndio? Asante. I hope, Your Excellency, kutoka hapa mwende mkae tu na governor muangalie, because tunakuja kwa budget mpya. Tunakuja kwa budget mpya saa hii. Kama tunaweza ongezewa kama Nairobi, mjue vile mtafix kidogo tu, even if it's 500 million per month ya development, ama mtuongezee hata ama kama ni bilioni 6 kwa financial year, utakuwa umetusaidia pakubwa, because Nairobi is the face of Kenya. Nairobi is the face of, na hatuwezi laumu governor kama haiwork, kama takataka iokotwi, kwa sababu hatuna hiyo fedha.
So mambo yamechemuka, mambo yamechemuka completely. Tunaenda kusikiza huyu bishop jinsi ambavyo amejaribu kusilence William Ruto in Makadara, Nairobi County. Sikiza.
Sasa hata huyu mwenye unampenda
So the one that you seem to love,
atakuwa mkubwa,
he will also be great.
lakini mwenye atakuwa mkubwa kabisa
But the one who will be greatest is Ephraim.
ni Efraimu. Hiyo ndio Mungu alinipatia niwaambie,
That is what God told me to come and tell you.
na nimwambie huyu hata huyu.
And also to tell Archdeacon.
Even we spiritual leaders,
Lakini hata sisi viongozi wa kiroho
we have different calibers
tuna matabaka mbalimbali,
with different gifts,
lakini na vipawa pia tofauti.
but it is only God who dictates.
Lakini ni Mungu ndiye anayeongoza.
When I come to secular leadership,
Lakini pia nikizungumzia uongozi wa kitaifa,
it is only God who dictates, who leads.
ni Mungu ndiye anayetambua na kutaja anayeongoza.
Hata sisi huwa tunang'ang'anianga uongozi
Even us who try to struggle for leadership,
ya, lakini Mungu ndio atachagua ni nani ataongoza.
but it is the Lord who decides and chooses who to lead.
We have equal,
Sote tuko sawa,
but one must be more equal than others.
lakini kuna yule ambaye lazima awe zaidi,
And you should accept.
lakini pia lazima tukubalie.
When it comes to secular leadership,
Lakini hata iwe tu uongozi wa kitaifa,
sisi zote tulizaliwa na mama,
all of us were born by one mother.
na wakati tulilia,
And when we cried out,
tulilia juu ya kila kitu kwa maisha yetu,
we gave our sound because of everything in our life,
including leadership.
hata pamoja na uongozi.
So not nobody
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote
ang'ang'anie leadership.
that should scramble for leadership.
Mungu anajua ni nani ni leader. We are all leaders, but Mungu anajua ni nani ni leader kuliko leaders wengine.
Wote tu viongozi, lakini Mungu ndiye anajua nani ndiyo kiongozi.
Mambo ambayo Yakobo alimwambia Ephraim,
And that is why Jacob said to Ephraim
let the Lord God be your shepherd,
kwamba Bwana Mungu awe mchungaji wako,
because he has been my shepherd
kwa sababu naye pia amekuwa mchungaji wangu
since I was a child
tangu nilipokuwa mtoto mpaka sasa.
up to now. And let his Holy Spirit
Lakini pia wacha Roho wake akulinde,
protect you, and nobody will harm you.
na hakuna mtu yote atakaye kukudhuru.
And that's the principles
Na hiyo ndiyo kanuni
ya mtu mwenye anataka kuongoza.
for anybody that wants to be a leader.
Unajinyenyekea tu,
You just humble yourself, but afterwards,
na baadaye ni Mungu ndio atakuelekeza
it is the Lord who shall lead you
vile unaongoza kwa kanisa,
as you lead in church,
kwa public,
hata pia kwa jumuiya na pia kila mahali.
anywhere. Leadership comes from God.
Uongozi unatoka kwa Mungu.
Sasa nilijiuliza,
So I was asking myself,
Mungu umenipatia hii jambo kwa nini?
why God are you giving me this message?
But because nowadays, if we are not careful,
Na kwa sababu nyakati hizi tusipokuwa makini,
the world may perish
dunia inaweza angamia kwa sababu ya uongozi.
because of leadership. And we may all die
Na wengi tunaweza angamia
and we get nobody to lead
na tusipate mtu wa kuongoza
or nobody to lead us.
ama mtu wa kutuongoza.
So all of us should pray unceasingly
Kwa hivyo sisi sote tunafaa kuomba kwa dhati
so that God may bring his protection.
ili Bwana akalete hali ya ulinzi wake.
Kabla sijaenda kwa ile text yenye nitajumulisha na hiyo,
And before I speak on my today's text,
yani nimekumbuka mambo ingine hapa
I have remembered something.
yenye ilitendeka wakati wa Yesu.
What happened during the time of Jesus.
Wakati wa Yesu kulikuwa na mama mwingine msherati,
During the time of Jesus, there was another adulterous woman, and he was caught,
alishikwa akapelekwa mbele ya Yesu.
and he was taken before Jesus.
Sasa Yesu akamwangalia,
And Jesus looked at her.
alikuwa anamwangalia
He was looking at her,
na alikuwa anamwangalia wale ambao walimletea.
and he was also looking at the people that presented her.
Akawa na passion
And he asked a question
kwa huyu mama,
to the woman.
akajifanya kwamba anachora kitu kingine na miguu,
And he pretended as if he is drawing something on the feet
kwa sababu walikuwa ameshikika.
because he had been caught.
Kama angesema
If he had just said that you kill her,
muue, na mambo ya Roma ingemshika.
and a lot of issues would have caught her.
Na akisema mwachilie,
And if he had said, just leave her,
watu wangesema ati yeye anafunza mambo mengine na anakubali mambo mengine.
people would have lamented, saying he is teaching correct things, but he is also accepting evil.
Sasa akaamua,
So he decided,
Mungu akampatia maarifa.
and God gave him wisdom,
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa Mungu.
because he was God himself.
Sasa ni sawa,
He said, oh, it's okay.
Na mwenye hajatenda hilo tendo
He who has never committed such an act, be the first person to throw the first stone.
ndiye agonge yeye ya kwanza. Akajifanya tena ati anaandika.
And then he pretended as if he is writing again.
Wakati alipoinua kichwa chake,
And when he tried to look up,
kila mtu hakuona aonekana hapo, walitoka mbio.
everybody had departed. Everybody had departed.
Akamwambia huyo mama,
And he told the woman,
enda na usirudie hayo tena.
go and do not repeat the same.
Hiyo pia huwa saa zingine kama askofu inanigusa sana.
And sometimes this message touches me as a bishop.
Why did Jesus do that?
Kwa nini Yesu akafanya vile?
Alitaka kutuonyesha
He wanted to show us
ya kwamba in this world,
katika ulimwengu huu,
hata ukiwe pope,
hata uwe papa,
nobody is perfect.
hakuna mtu aliye mkamilifu.
Nobody in this world
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
is perfect.
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
So we should learn
Kwa hivyo sote tunafaa kujifunza
to be more compassionate
ili tuwe watu wa huruma kwa wengine mahali popote tulipo.
wherever we are. Hata ukiwa kiongozi kama mimi,
Even if you are a leader like me,
be compassionate with others.
uwe mtu wa kuwa na huruma kwa watu.
Learn to have some compassion.
Ujaribu ujifunze kuwa na huruma,
Because you may be perfect in another area,
kwa sababu unaweza kukuwa mkamilifu kwa njia fulani, lakini katika njia nyingine wewe una upungufu.
while another area you are so weak. Christ himself wanted
Lakini Kristo mwenyewe alitaka
ya kwamba tunainuana. Eh?
that we lift up one another.
If I'm weak somewhere,
Kama mimi nina unyonge mahali, wewe unaniinua nami pia ninakuinua.
you lift me. I lift you. In Kijaluo,
Katika lugha ya Kijaluo
we say tena tateni.
tunasema ushikilie nami nikushikilie.
Bwana asifiwe.
Amen.
I love, at times I always watch TV.
Wakati mwingine huaga ninaangalia televisheni
After watching TV,
na nikiangalia runinga
I do relate what is happening in TV
huaga ninajaribu kulinganisha kinachofanyika kwa runinga
and what is happening practically in the church.
na kile kinachofanyika katika kanisa.
Hata leo watu watatoa sadaka.
And today people shall give offering.
Na baada ya kutoa sadaka,
And after giving offering,
kila mtu hawezi kuhesabu hiyo sadaka.
not everybody is able to be counting the offering.
Ni wachache ambao wataenda kuhesabu hiyo sadaka.
It is just a few people that will go to do the counting.
Na wachache ndio wataamua itafanyika namna gani.
But also few people will decide how it shall be used.
So at times hii mambo ya corruption,
Mara nyingi sana tu mambo ya ufisadi.
ukiwa nje ya kiti,
If you are out of the seat,
you will talk more about corruption.
utakuwa unaizungumzia sana.
But ukiwa ndani
But when you are on the seat,
ni shida kuongea.
it is very difficult to talk.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm done.
Nimemalizia.
Lakini siwezi kuacha bila kusoma Biblia.
And I cannot live without reading for you a scripture.
And mark my words.
Lakini sikiza maneno yangu.
Nobody is perfect, so we should learn to support one another
Hakuna mtu aliye kamilifu, sote tujifunze kusaidiana.
for us to succeed. First Peter
Kitabu cha Petero ya kwanza,
5 as from verse 1.
mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Na mwenye amepata asome.
Na yule ambaye amepata asome kitabu cha Petero ya kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari.